Mwana ZTV, natumai ubuheri wa afya kabisa na uko vizuri kabisa na majukumu yako ya kila siku yanaendelea vizuri kabisa, na nakushukuru kwa kuendelea kuichagua ZTV. Sasa miongoni mwa taarifa ambayo imezua sana maswali mengi kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na posti mpya za Dogo Founder TZ kupitia kwenye akaunti yake ya Instagram baada ya kukaa kimya kwa kipindi kirefu takribani miezi miwili. Sasa Founder TZ amerudi tena baada ya kuandika maneno yafuatayo kufuatia kwenye posti ambayo alikuwa ameiposti. Founder ameandika kwa kusema kuwa nashukuru Mungu kwa yote, lakini kwenye posti ya pili ambayo ameandika amesema never give up, kisha akaweka emoji ya nguvu. Na tunafahamu kwamba akaunti ya Founder TZ inaendeshwa na meneja wake ambaye alikuwa anamsimamia tangu hapo mwanzo kipindi yuko Nyarugusu pale Kigoma. Sasa Founder bwana ameonekana kwenye mikato fulani mipya hivi mikali, huku akiwa amepiga picha location, na watu wengi wamedhani kwamba huenda ikawa ni video mpya, labda akiwa anashoot yuko location, akiwa anafanya vitu fulani hivi ambavyo vitakwenda kufurahisha mashabiki wake wa muziki hapa nchini Tanzania. Lakini hivi ndivyo ambavyo dogo huyu amekuwa akikaa kimya na kuweza kuandaa kazi zake mpya, ambazo moja ya kazi hizo ni kutengeneza EP yake ambayo Babu Tale aliweza kumpa kama zawadi kufuatia kipaji chake kikubwa kabisa cha kuweza kuimba na kufurahisha mashabiki ambao sasa hivi amewavuna kupitia kwenye kazi zake tofauti tofauti ikiwemo ni Sapoti, Nitatokaje pamoja na Msukule. Sasa mashabiki wamekuwa wakijiuliza kwamba Founder TZ ataachia kazi mpya lini, na hii huenda ikawa ni ishara ya yeye kuweza kuachia kazi zake, kwa sababu amekuja na posti kali kweli kweli akiwa amependeza, na hiki ndio kitu ambacho watu wengi wanapenda kukiona hapa kwa Founder TZ. Sasa mtazamaji wa ZTV, kwa taarifa nyingine nyingi zaidi kuhusu Founder TZ, basi nakusihi uweze kusubscribe channel yetu, lakini vile vile kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare, ambapo utakuwa wa kwanza kabisa kupata notification zote au taarifa zote za haraka kupitia kwenye simu yako. Asante kwa kuchagua ZTV.